Bwana, kuelekea tamasha ambalo linafahamika kama,
The Big Praise Concert msimu wa 5.
na tuko na mwandaaji lakini pia ndiye ambaye anahakikisha mambo yote yanakwenda sawa kwenye tamasha hilo, Bwana Johnson. Tumekutana naye hii leo katika uzinduzi wa video ya Jessica, tukasema sio vibaya tupige naye story pia na yeye kuelekea kwenye tamasha hili hapa. Ndugu yangu, habari bwana?
Salama, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Kitambo. Maandalizi yako vizuri. Yeah.
Sawa sawa, tungependa kufahamu sasa kuelekea tamasha wafuatiliaji wangependa kufahamu pia maandalizi yanakwendaje, lakini pia mmejipangaje katika hili?
Sawa, maandalizi mpaka sasa hivi tunaweza kusema amefikia asilimia 88.86 kwamba yako kwenye sehemu nzuri zaidi, kwa sababu tayari tuko na waimbaji ambao watakuja kuperform siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022, na mahali itakuwa ni FPCT Kurasini, mkabala kabisa na viwanja vya Sabasaba Maonyesho, kuanzia saa 8 mpaka hapo baadaye. Mpaka sasa waimbaji asilimia wote wamesha confirm kwamba watakuja. Tutakuwa na Kibonge wa Yesu, tutakuwa na Benedict Fanuel, tutakuwa na Junior Bitama, tutakuwa na Obby Alpha, wanafanya vizuri zaidi hawa. Tuko na Philbert Sangule, tutakuwa na Bryson Agustino, tutakuwa na kwaya kama Ebeneza, tutakuwa na wengine wengi sana, kina Witness Mbise, Pastor Christina Mbelwa na mambo mengi yatakuwa zaidi siku hiyo, na hakutakuwa na kiingilio pia.
Okay. Theme ya mwaka huu itakuwa ni nini?
Lengo zaidi ni kuwafanya watu waweze kuokoka pia, kwa sababu sisi huwa tunaita watu wote, hatubezi kwamba rokole ama watu namna gani, watu wote wa dini zote watakuwa ni uwanja wa kwao. Na kwa sababu tumesema kwamba The Big Praise Concert msimu wa 5, tunasema sisi ndo wale ambao tunasaidiwa na Mungu. Kwa kama mtu anajua yeye anasaidiwa na Mungu, The Big Praise Concert msimu wa 5 ambao utafanyika tarehe 20 ya mwezi wa 11 itakuwa na musu zaidi yeye.
Kwa hiyo bwana, wakazi wote wa maeneo yale na hata nje ya kule wanakaribishwa kabisa, na siku hiyo itakuwa imejaa kusifu, kuimba. Hebu tupe bashasha kidogo ambazo zitakuwepo siku hiyo.
Kwa kweli mziki wa live utakuwepo. Mziki wa live utakuwepo, utafanyika vizuri zaidi. Na hii sio kwa Temeke tu, yani jiji Dar es Salaam nzima. Kwa sababu Sabasaba Maonyesho ni location ambayo mtu hawezi kupotea. Ni location ambayo ukishuka tu huku napanda upande wa pili. Kwa hiyo mtu anataka kalili kwamba eneo ni wapi? Eneo ni FPCT Kurasini, mkabala na viwanja vya Sabasaba Maonyesho. Na akitembea katika mitandao yetu ya kijamii, akipita kwangu kama Johnson Jackson 63, anakuta pale shaanza kuposti kwenye The Big Praise Concert, anakuta kurasa tumeweka pale kwenye Trust Music Label, tumeweka pale picha za matangazo zinaendelea kama kawaida. Na bado kama hivi interview mtubariki nyie kutufanyia, tunashukuru pia, ili kuzidi Watanzania waweze kufahamu kwamba tukio la The Big Praise Concert msimu wa 5 ambao tunasema sisi ndio wale ambao tunasaidiwa na Mungu, imekusudiwa kwao. Watu wataimba kuanzia saa 8 mpaka saa 2:30 usiku. Muziki wa live, muziki wa playback pia utakuwepo.
Shukuru sana.
Asante sana, na pia na mgeni rasmi atakuwepo, tunategemea kuwa na Mheshimiwa Shaka.
Bana, kubwa sana hiyo, na tunatakia kila heri.
Asante sana. Okay.